Bwana Ankali bwana, leo nimeamua kukaa kwa sababu niliokuwepo nayo ni mazito kweli kweli. Kuna mashtaka ambayo nimeletewa na moja ya mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Mama Christina. Sasa alifika na akaniambia, mwanasheria, najua wewe ndio msemaji wetu, wewe ndio tumekuchagua kuwa mwakilishi ya yale mengi ambayo yanatokea huku kwetu Uswahilini. Sasa bwana, huku kwetu Uswahilini bwana, kuna moja ya mama ambaye anaitwa Mama Christina amenitafuta mimi Mswahili. Akaniambia bwana, nina jambo langu. Nikamwambia jambo gani Mama Christina? Akaniambia bwana, kuna mtu mimi namuhisi kwamba ananiroga na hapa na pale. Nikamwambia chanzo kilikuwa ni nini? Akaniambia bwana, chanzo ni mipaka tu, ama wanagombea, yani kuna kijisehemu fulani, yani ardhi hizi bwana zina mambo mengi sana. Unaambia watu wanagombea ardhi huko. Kwa hiyo Mama Christina anamshtumu mmoja ya mama ambaye anajulikana kwa jina la Mama Odo. Hii story imetokea huko Manzese na mimi nikaamua kama mwanasheria ama mwakilishi wa Waswahili wenzangu kulifuatilia hili. Je, wanasheria ama Waswahili wenzangu wanalipi la kuniambia? Kuna nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na huu mtata ama huu utata ambao unaoendelea kati ya Mama Christina pamoja na Mama Odo? Hawa ni watu wawili ambao wamekuwa wanavuta ni kuvute hapa na pale. Kwa hiyo niko Manzese, nimeamua kukaa kwa sababu yajayo yanafurahisha na ni mazito kweli kweli. Nimeamua nikae kwanza nivute pumzi. Unaambiwa huko watu wanarogana, na kwa mujibu wa Mama Christina anasema kwamba huyu Odo ama huyu Mama Odo anafahamika hivyo, alikuwa alimtamkia kauli akamwambia kwamba nitakuonesha utakuja kwangu unaniramba miguu. Sasa baada ya kuzungumza maneno, kwa mujibu wa Mama Christina anasema ikafika hayo maneno alizungumzika tarehe 13. Kwa hiyo tarehe 15 mtoto wake akaanza kuumwa. Mtoto akaanza kupagawa, mtoto akawa anakimbia mwenyewe. Mwisho wa siku akampeleka mtoto hospitali. Kufika hospitali akapigiwa simu na ndugu zake, akamwambia bwana, mdogo wako pia naye amedondoka huku na hapa tulipo tunafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali. Kwa hiyo mimi nikaamua kufunga zangu virago kuingia Manzese kwenda kusikiliza hii kesi. Je, wanalipi la kuniambia? Sasa hawa hapa Waswahili wenzangu wanazungumza wenyewe. Unavyoona tuko na dada yetu hapa akituonesha jinsi utata huu ulivyoanza na ilivyokuwaje mpaka kutokea mambo ya kurogana pia yamo. Kwa hiyo hapa walikuwa wanatumia kama, yani palikuwa panatumia kama nini?
Wao wakachukua nani bati, wakawa wamefunika hivi, wanatumia kama bafu la kuogea.
Yaani bati ilikuwa kwa maeneo gani hapa?
Hapa kutoka hapa mpaka kule. Unaona hapo wameweka ukuta mwingine, unaona ule tofauti mpya mpya, ndio walipokuwa wamechukua ile eneo lote wameweka bafu.
Na huu ulikuwepo lakini
Huu ulikuwepo.
ule pale ndo
Ule ndio mpya alikuwa ameweka bati hapo. Wanaoga maji yanatirikia huko.
waliziba bati hapa.
Waliziba bati. Walikataa kwanza kutoa, walikuja kutoa baada ya mjumbe kuwaita. Akamwambia bwana mtoe, ndio akatoa, lakini walikuwa wameshakataa kutoa. Ndio eneo ndio hilo ilikuwa inaleta matatizo.
Kweli, na tunaona hapa kuna madodoki ya kuogea.
Wao ndio wanatupa maganda machafu.
Kwa hiyo hiki ndo kimeleta utata.
Hii ndio inaleta utata. Alafu cha pili wakaja kuingilia huko. Wakakazana, mjumbe akadai geti itoke. Walipokaa kikao akasema geti isitoke. Tukaenda ofisi ya kata. Baada ya kwenda ofisi ya kata wakasema kwamba geti lisitoke. Kama kuna mtu ambaye hajalizika na maliziano aende mbele. Hawakwenda mbele. Mnamo tarehe 13 huyu mama akawa amesimama hapo, mimi nimesimama hapa getini. Akaniambia, si nyinyi mnajua sheria, sasa mtakuja mnanilamba miguu. Mtakuja mnanilamba miguu. Mimi nilibaki namwangalia, sikuelewa. Nitakachowafanyia itakuwa historia katika maisha yenu. Mpaka sasa mwanangu yupo anazimia, anatoka mapovu na kujinyea. Tarehe 23 akatupeleka sisi, tukatoka hapa tukaenda kwa mganga wake anaitwa Baba Wawili. Kwenda kwa mganga wake tukamhadisia, mamangu akamuuliza, wewe ndo unayetaka kuua familia yangu?
Na mlijuaje huyo baba wawili yeye ndo mganga wake?
Huyo Baba Wawili nimemjua kwa sababu kuna kipindi fulani huyu mama alienda kumwambia niue mimi. Nina mdomo hapa Manzese na sijui nina mdomo nimegombana na nani.
Kwa hiyo haya mambo kumbe hayajaanza leo wala jana.
Hajaanza leo wala jana. Huyu mama alikuwa anatafutia ile sababu. Sasa mama alipomfuata yule Baba Wawili akasema sio mimi ninayoyafanya haya. Huyu mama ana waganga zaidi ya 100. Ndio kauli aliyoongea yule mganga wake. Kesho yake huyu mama akafunga safari akaenda polisi tarehe 23, ilikuwa karibia na Ramadhani. Baada ya kufika polisi akaeleza. Polisi alikuja hapa ilikuwa muda saa 7 mchana.
Baada ya kuja akasema mama na mwanao mnashtakiwa, mmemwita huyu mama mchawi. Mama akasema mimi na huyu mama tumeonana. Basi baadaye mje. Muda wa saa 1 tukapandisha mpaka hapo wanapaita Santoni. Baada ya kwenda Santoni kwa huyu mama, kwa huyu askari, askari akaeleza, mamangu akasema mimi na yeye tumeonana. Yule mama akasema huyu ananiita mimi mchawi. Askari akaniambia haya, wewe binti unamuita huyu mama mchawi. Hiyo kesi ya kichawi sisi hatuisikilizi. Mimi nikamwambia hilo neno la kichawi analosema yeye kama nimetamka sawa. Yeye aliniambia mimi atanionyesha sasa hivi mwanangu nitamlamba miguu. Sasa hivi mwanangu mimi anaanguka, anazimia, anatoka mapovu mpaka anajinyea na damu juu. Je, nikisema yeye ndo anaifanya hivi atakuwa anakataa? Kumwambia mtu hatanionyesha mimi mwanangu yupo hali hiyo, mdogo wangu yupo chini. Hiyo ni halali kweli? Ndio hayo yanaendelea mpaka sasa. Yeye akasimama akasema wasipotoa geti lao mengi atawakuta. Kwa hiyo mengi kweli ananikuta kwa mwanangu.
Na wakati ya geti hili linawekwa, je, kulikuwa kuna makubaliano yoyote baina ya familia hii na familia hii?
Yalikuwa makubaliano baina ya huyo mama, huyo baba, baba yake na baba yangu walikubaliana.
Na nani?
Baba yangu mimi ambaye anaitwa Mzee Mshumbusi pamoja na baba yake anaitwa Mzee Salum.
Sogea, sogea.
Walikubaliana jinsi ya kuweka ile geti kwa sababu ya kuzuia wezi. Ndio.
Na hili geti limewekwa muda gani?
Iliwekwa sasa hivi ina miaka kama 11.
Miaka 11.
Ndio.
Na siku ambayo anakutamkia ilikuwa ni tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 9.
Mwezi gani? Mwezi wa 9.
Mwanangu tarehe 15 akaanguka mwezi wa 9.
Tarehe 13 anakutajia, anakutamkia maneno la tarehe 10 na ngapi ndio mtoto anaanguka?
Tarehe 13 ananiambia hivyo, tarehe 15 mwanangu anaanguka. Na mdogo wangu naye alianguka siku hiyo hiyo. Tunampeleka huyo hospitalini, tunapigiwa simu na mwingine yupo chini.
Kwa hiyo hisia zenu zinapelekea kwamba yeye labda ndo atakuwa anahusika katika hili.
100% kwa sababu alisema nitamlamba miguu. Mimi naomba tu watu wote wayasikie, nije nimlambe miguu hiyo anayosema, aniponyeshe mtoto wangu na mdogo wangu alilala chini pale amekosea nini?
Na tuko Manzese na kama unavyoona heka heka ni nyingi sana. Leo niko huku na kisa ambacho kimeleta huku bwana, unalivyoliona hili geti hapa ndo limeweza kuleta mtafaruku, lakini mbali na geti kule nyuma tulikotoka, watu walikuwa wanatumia kama sehemu yao ya kusafisha miili yao, yani bafu. Kwa hiyo baada ya kukatazwa kutumia lile eneo, kuna maneno yaliendelea kama unavyomsikia dada ametoa ushuhuda kwamba mama ambaye ndo anahusika kwenye hii nyumba alimwambia kwamba utanilamba miguu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi kufahamu mengi. Tunakwenda kwa muhusika ambaye anapewa hizi tuhuma, yeye ana lipi la kuzungumza ama ni kweli kweli yeye aliweza kuzungumza hayo maneno, basi tutafahamu mengi sana. Panaitwa Manzese sehemu gani hapa?
Mtaa Mwembeni.
Mwembeni.
Ndio.
Tuko Mwembeni, Manzese. Mimi ni Mswahili, mwasilishaji ya yale mengi ambayo yanaendelea huku kwetu Uswahilini, na leo niko Manzese. Kuna mengi ambayo yanaendelea huku. Geti inafunguka. Basi tunaenda. Baba Odo naye jamani tunaweza tukampata.
Baba Odo hayupo.
Kwa wote hawapo. Mtoto labda Maodo
Wote hawa.
wote hawapo. Wewe ni nani kwake? Wewe yani wewe Maodo ni nani yako?
Unataka kujua mimi nani yake?
Wifi yake. Ah.
Sasa nikwambia kitu, yani la yake ngopo sasa wote wapo hapo, wote wapo hapo. Alafu huyu kaongea, huyu kaongea, ndio ukijua kitu gani kinachoendelea.
Ah. Sasa ndio maana nimekuja na yule dada ili niweze kukaa naye hapa na Mama Odo ili tujue.
Ili ujue zaidi. Unataka ujue zaidi? Zaidi undani. Twende chochoroni nyuma.
Huh?
Unaona ukuta? Ukuta. Ukuta ulikopo ni ukuta ni mdogo tu.
Ule kule mpya sasa.
Njoo. Au ngoja nikuonyeshe. Unaona ukuta? Huu ukuta ni mfupi. Umeelewa? Ulikopo mwisho kama hivi. Juu tukachukua nini? Bati tukaliweka hivi. Kuweka bati ule ukuta ukaja ukabomoka. Ulivyobomoka ule ukuta tukautoa akaweka kizege.
Ndio.
Umeona? Kuweka kizege hapa tukuziba kitu, tukawa tunaoga maji. Tukaja kuambiwa toeni ukuta wenu. Ukuta wangu huku unafanyaje?
Unaharibika.
Unaharibika. Ukatolewa ukuta.
Ukawekwa, ukatengenezwa kama hivi unavyoona. Wakasimama, kwa nini na sisi geti kule wamewekea kwenye sehemu yetu? Na wao kwa nini wasitoe geti lao kukawa wazi?
Sehemu.
Umeelewa? Kuwe wazi.
Sawa sawa.
Basi. Unaona? Geti lile pale kutolewa halitolewi. Unaona? Geti halitolewi.
Tolewi.
Kama geti halitolewi, sisi hapa ukuta tumeshaziba. Panaendelea kukaa vile vile, litolewe geti, solution itafanyaje? Itafanyika.
Ipatikane.
Kwa sababu watu wameshaenda sehemu kibao, watu wameshaenda enda. Unaona? Tatizo lile sio ya nini? Geti kutoa wao watoi.
Geti.
Sisi ukuta wetu tumeshafanyaje?
Mshatoa.
Tumeshajenga. Hatutegemei tena ukuta wapi? Huo.
Wow.
Tunoga kwetu. Na sisi pale litolewa geti tuweke takataka.
Kwa huo ndo utata ambao upo.
Huo huo.
Kwamba nyinyi walitaka mtoe ukuta, mmeweza kutoa ukuta.
Tumetoa ukuta. Na wao geti kule mbele litoke.
Na nyinyi mnataka geti walitoe.
Litoke. Naomba kupita nikafanya kazi zangu. Naona nishamaliza. Tuondoke.
Sasa kuna tuhuma hapa ambazo zinazoendelea.
Nishamaliza. Kitu ambacho ninachokiona ninachokinena mimi ndio hicho. Vinginevyo mimi sivijui, lakini mimi hicho ndo ni ambacho ninachokiona karibu yangu.
Kwamba wameshaendaenda sana.
Umeona eh? Basi niache nikafanye kazi zangu.
Wameshaendaenda sana kwa sababu ya huko. Lakini kwa wewe kwa sababu sisi wakati tunahamia hapa wewe. Sasa acha nieleze na wewe uelewe.
Sikiliza sasa. Mimi sijakuwepo, ndio maana mimi nikasema kile ambacho nilichokiona mbele yangu.
Tumsikize sasa mama yeye.
Ndio nilichokiongea mbele, kile kilichokuwepo mbele yangu basi.
Kusudi na wewe uende nacho. Nataka na wewe uende nacho ninachokiongea mimi kwa sababu ya kwako nimeyasikia na wewe uende na changu. Si wakati tumehamia hapa nyumba, mume wangu alinunua nyumba ile ya mbele na mwenye nyumba hii alinunua hiyo. Huku nyuma palikuwa pamejengwa hivi. Sasa akajenga jenga na vyumba vingine sijui kwa sababu kusingiaje. Akaongeza vyumba vikawa vingi, akawa na choo, hana mara pa kujenga karo. Na sisi tukajenga huu ukuta tukaziba kama mnavyouona. Nyumba ile ya mbele kule haikuwepo, ulikuwa uwanja uko wazi. Basi sisi kwa tuna hatua zetu za kwenda huku na wao walikuwa na hatua zao za huku. Kwa sababu ule uwanja walinunua tena, walikuja kununua tena.
Ndio.
Palikuwa pako wazi. Basi tuko tunaishi hivyo mwaka 92 tuko hapa sisi. Nyumba ishanunuliwa na watu zaidi ya 6. Wananunua na hao wamekuja kununua. Sasa waliponunua wakawa wametoboa hapa unapoona pamesilibu hapa. Wakawa wanamwaga mavi. Mavi yanapita. Sasa walipokuwa na mwaga mavi yanapita bado ikawa shida. Wakaona sasa wanapooga maji yanaingia mule lazima choo kijae haraka kwa sababu ni watu wengi.
Kabisa.
Wakaamua kujenga huku. Hapo sikuwepo sasa. Wakaamua kujenga huku, wakatoboa hapa ili wawe wanaogea hapa. Maji hayo bado ni maji taka. Waogea hapa maji yatiririka kama unavyoona kule ni njia sisi tunapita. Basi walipotoboa hapa Mungu alipokuja akasema, jamani hii mnafanya nini hii? Maji haya mnayooga yanapita yanaenda kule bado mnaleta shida. Walipoona hivyo na wakaona kwamba ni kosa, wakaamua kuziba haraka haraka.
Okay.
Lakini kipindi cha nyuma pia walikuwa wamejaza matakataka kama mnavyoona matakataka wanarundika. Alivyolalamika mume wangu toeni, wakaja wakayazoa. Wanaona kwamba wanafanya kinyume, sema wanachokonoa chokonoa tu. Basi tukaendelea hivyo, wakaona tumeshafanywa hivi, cha kufanya lile geti lililowekwa kule mbele liondolewe. Lakini wasema geti liondolewe, si geti pale ilipogusa wakati huyu anajenga kule mbele. Mume wangu hakuwepo. Mume wangu anarudi akuta ameshajenga. Sema mbona umejenga kwenye mpaka? Yule akasema mafundi ndio waliokosea. Akasema basi kwa kuwa ameshajenga usibomoe, acha hivyo hivyo. Akaacha hivyo hivyo, tukaendelea kuishi hivyo hivyo.
Kwa hiyo ule mpaka kumbe ilipojengwa geti ni mpaka wenu.
Ni kwetu, hiyo ni eneo la kwetu. Kwa sababu wao walipokuwa wanaishia ile nyumba ilijengwa kama nilivyokuambia, palikuwa wazi. Kwa hiyo walivyojenga wakamaliza kabisa.
Ndio.
Na hapa ilikuwepo zamani ilikuwa ni njia, wanapita wezi, wanatuibia, wanaruka huku, wanaiba, wanafanyaje?
Sasa.
Wanapafanya njia. Mpaka siku moja wamekimbiza mwizi, wakaja kutuingilia ndani kwamba mmeficha mwizi, tukaja kuonyesha alipopita. Kumbe. Wakaamua yule aliyenunua kwanza, wakaamua ukuta sio wa leo. Wakaamua kupaziba hapo ili wezi wasipate pa kupita. Na kweli hiyo tabia ya wizi ikawa imeisha. Na kule kubomoa vyumba kwa wanapita huku ikawa tena hawana pa kupita. Ndio wakawa wameziba pale kwa makubaliano mazuri tu kwamba huku ni kwangu, acha nizibe. Lakini akawaambia, akahusisha, wakakubali ziba. Akawa ameziba kwa usalama zaidi. Lakini hivyo kataa hapa, hapa ni juzi juzi tu kupakataa kwamba msiogee, msibomoe huku tena mkafanya hapa kuogea maji machafu na nini vinatiririka kwenye uwanja huku. Hiyo sasa kumbe ndivyo. Basi na wao watoe geti. Ikawa sasa kulipiza kwamba watoe geti. Inabidi muangalie ile chemba.
Yaani sisi tulikuwa tunaoga maji, tunaoga maji, maji yanaenda wapi? Kuna chemba hapa nyuma.
Nyuma.
Tena mliangalie chemba lenyewe.
Hata siku moja hayajapita maji kwenda hivi, hicho kitu cha uongo.
Maji taka ndio yamezagaa huko. Tukiamua kuwapeleka afya nao wataona.
Sisi tunachotaka geti litoke basi.
Yaani nyinyi mnataka geti litoke ndo amani.
Tunataka geti litoke. Kwa sababu huku kuta sisi tumeziba na wao kule wafanyaje?
Ndo na wagonjwa wapone.
Wabomoe kuwe wazi.
Watoe.
Hata kikwepo kichochoro kama hivi tunajihifadhi na sisi kuweka taka.
Okay.
Taka tulikuwa tunaweka barabarani, tumeambiwa mpaka taka tuziweke pale barazani. Jifikiria takataka tuziweke huku uani, tutapelekaje kule?
Sasa kingine mwandishi.
Bora geti litolewe pale tuweke matakataka sehemu zetu.
Kingine
Yaani hapo hapo kichochoroni.
mwandishi. Hawa wana mtaalamu wao, wanaye mganga.
Mganga.
Sasa aliponifikisha huyu, maana alivyokuja kuvigundua, alipogundua akanipeleka mpaka pale. Aliponifikisha nikamuona, nikaingia kwake nikamuona, tukasalimiana, nikamwambia kuhusu swala la geti, nikamwambia matatizo mazito yaliyoko hapa nyumbani na watoto wanavyozimia, wanavyokufa kufa na kufufuka. Akasema ni kweli. Yule mama mimi alinijia akaniambia nifanyie kizima. Lakini nikamwambia hilo swala kwa kuwa hapa ni karibu, siwezi kufanya swala hilo, nenda sehemu nyingine. Akasema yule mama ana waganga zaidi ya 100 na mwenyewe pia ana utaalamu wake. Nikasema akasema ndio. Nikasema anang'ang'ania kwamba geti itoke, tuliweka kwa usalama na ni eneo letu. Nikasema je, mtoto wangu mimi ameshakufa, huku geti inaenda kutolewa, anaweza kanirudishia mtoto wangu? Basi yule akamuita huyu akamueleza mama yake mjukuu na mama wa mgonjwa amekuja hapa kaeleza kaza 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 mambo yaacheni. Basi alipomwambia hivyo yule mama akaenda polisi kushtaki. Akaenda polisi akanishtaki mimi na binti yangu kwamba mimi nimeenda kwa kaka yake nikamwambia wewe ni mchawi, nikamwambia sijui nini. Polisi wakaja kutukamata. Akamuuliza aliyeshtaki akanyamaza. Akamuuliza mwanangu, mwanangu akaanza kueleza kwamba alimwambia akasema mmekataa kutoa geti na wewe ndio unayeng'ang'ania hilo geti kwamba lazima liendelee kukaa ni usalama. Nitafanya kizima na nitakachokufanyia wewe itakuwa ni historia, utanilamba miguu. Ndivyo alivyoniambia. Yule askari akasema he? Akasema wewe kabila gani? Akasema ni Mwai. Akasema wewe ni kabila gani? Akasema mimi Mkwea. Akasema oh, mtume. Akasema ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Wewe una watoto? Anamuuliza wifi yake huyu, wewe una watoto? Akasema ndio ninao. Akasema kama una watoto na umejifungua kama huyu alivyozaa mtoto wake, muogope Mungu. Kwa sababu kama ulikula mikaa, kama ulikula ndimu, kama ulikula nini, na huyu ndivyo alivyovila ili apate mtoto. Kama mnalipiza kwa njia hiyo ni makosa makubwa. Laiti mwende polisi, mwende mahakamani, kesi ipeleke mahakamani, iamuliwe kisheria kuliko kuchukua mambo mengine ya namna hiyo. Ikidhibitika italeta shida. Akawaambia hivyo. Kwa wamenyamaza. Kumbe kunyamaza kwao walivyosema kwamba salamba miguu ndio hiyo miguu. Mtoto wangu ndani ni tabu.
Sijamaliza.
Tabu ni kubwa mno.
Hao wanasema sijui waganga, wameenda kwa waganga. Sawa, yule mimi ni ndugu yangu mimi. Umeelewa? Yule mimi ni kakaangu. Kakaangu, lakini hamna mtu aliotoka hapa eti kaenda kwa mganga kuja kwa roga hapa. Hicho kitu hamna. Wewe mama ni Mkristo, mimi Muislamu. Una Biblia na msahafu. Tukae nje pale tuwape. Sikiliza mama. Mimi nimeolewa, nimekuja hapa nimekuta Devi na matatizo hayo hayo. Nipo hapa naanguka shuleni mpaka ni Devi analetwa nyumbani hapa. Umeelewa? Nimemkuta Devi yupo kwenye matatizo hayo. Unaona? Hayo ya akili mimi sijui. Umeelewa?
Yote makosa mjumbe.
Lakini kusema eti watoto wangu wanaumwa ndani kwa ajili ya hicho
Devi ni nani?
Devi yumo ndani.
kitu mimi nakataa
Devi ni nani?
Aliyelala chini ndani.
mtoto wa mama.
Ah, yani kwa hiyo unafika hapo umemkuta Devi na matatizo hayo.
Unaona? Mimi hicho kitu mimi sikijui hivyo hivyo.
Ulikuta amelala.
Umeona?
Ulikuta amelala.
Anasoma lakini matatizo yako yanamtokea shuleni. Unaona? Lakini mimi hicho kitu sikijui kusema eti labda akili, labda kitu gani, mimi hicho kitu sijui.
Na kili
Hicho kitu ni hamna.
nikwambie mama, ulimi uliponza kichwa.
Naombeni mimi nikoshe mbo vyangu.
Huwezi kumwambia mtu akulambe miguu, akulambe miguu.
Sikiliza, hamna mtu mama akusema mtu eti utalamba kiguu au kisigino.
Usione mimi nanyamaza kimya, mnataka tuchinjane.
Na je anapopita pale anakaa na tucheka, manake ni nini? Maana si hatucheki, hatufanyi nini?
Umesema siwalambe miguu.
Anapokaa anacheka.
Sasa basi umesema tutoe geti matatizo yaishe.
Eh? Mama sikiza, toeni geti.
Matatizo yaishe.
Matatizo kila mtu awe na sehemu yake, tunahifadhi taka zetu. Kila mtu anaishi kivyake. Sosi pale.
Sosi ni geti.
Umeelewa? Sosi ni pale. Yaani hamna kitu chengine, sosi ni pale. Yaani hiki choo anaongea tu kusema choo eti maji machafu yanapita hapa, hicho kitu never.
Ikitoka geti matatizo yanaisha.
Tena ni hamna hicho kitu. Mimi nimeolewa karibuni tu, sijaolewa muda mrefu sana.
Kule anasema.
Ndio maana nikasema mimi siwezi jua, lakini ninachokiona mimi kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Zungukeni nyuma kule mkaangalie kalo yetu ilipokaa.
Basi geti
Zungukeni nyuma mkaangalie kalo ilipokaa. Nipisheni mimi nikoshe mambo vyangu. Naomba sina mjadala hapo, mimi unikalia tu hapa.
Twende jamani. Mama twende, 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 twende.
Yaani huku hamna kalo hata nyinyi wenyewe mnapopita. Unaona kuna dalili ya maji machafu. Mwanangu yuko analamba miguu kweli.
Sasa hayo ya huko ni maneno ya mitaani, kitu kwenye
Hii kesi itaenda baba yako
Okay.
sheria hapo sawa.
Sawa sawa.
yule dada, babangu mimi watasema mama kizimbaoni.
Tunafuata sheria. Hayo maneno ya mitaani, kuambiana mambo kulamba miguu kwenye serikali nini?
Hata kama anaumwa banchi la kiasi gani atabebwa.
Hakuna kwenye Bible.
Bebwa litaenda na
Sawa sawa.
Asingemwambia hivyo niseme
babangu pale.
Hakuna kwenye Bible.
Kwa makaratasi pale hayapo.
Na nitapeleka na mtoto wangu aone kazi iliyokuwepo.
Kwa hiyo kumbe kesi tayari zinashughulikiwa.
Itaenda mpaka taifa.
Yaani sisi kwa sababu mimi nauguza babangu sasa hivi anaumwa kutoka
Hajaishia hapa, huu ni mwanzo.
Sasa nyinyi mnapozidi kutuambia kwamba arambe miguu, palikuwepo na makaro machemba yale yaliondolewa na nani?
mwaka jana mwezi wa 11 namuuguza. Kwa hiyo nilikuwa nimepeleka makaratasi, nimetulia sasa hivi kwa sababu nahangaika na ule mzee sasa.
Sisi tumekuja makaro hamna.
Sasa nashangaa unapigwa simu tena kuna waandishi wa habari
Tumekuja
Kwamba huyu ndo anang'ang'ania.
wamekuja. Kuja wanamuoji huyu mke
huko hivi kama mnavyoona hivi huko chini.
Anang'ang'ania geti ikae kwa sababu
wangu vipi?
Tarehe 13
Cha msingi
inalinda huku.
mwanangu yuko chini, tarehe
sasa ni geti
Mimi naosha vyombo vyangu kule
15.
Ah.
litoke likae wazi. Hata mheshimiwa Kobelo kasema
Alimwambia tarehe 13 mtoto tarehe 15 akatoka.
Kwa hiyo kumbe tatizo ni lile geti.
geti ndio ugomvi wao, likitoka geti kila mtu akae kwa uhuru.
Likitoka mambo yanaisha.
Ah.
Mambo yanaisha, matatizo yote.
Kwa uhuru, huku wajue vyao maisha yao na huku wajue maisha yao. Ndio hivyo.
Sawa sawa.
Akaniambia
Kwa hiyo
Sasa hawa
na polisi kule alienda akasema hivyo hivyo mbele ya polisi.
mzee mwenye hii nyumba wewe ni baba yako.
baba yangu mzazi na hii nyumba sasa ni mimi. Mimi ndio nimeletwa hapa na dalali, tumeangalia bwana uchochoro huu. Unaona mbele kule kupana kama kawaida.
Wameng'ang'ania geti.
Wachochoro wa nyuma ndio kama hivyo, nyumba za Manzese sasa bwana.
Lakini huu ukuta huu unauona?
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tumekuta pako wazi.
Hii nyumba ndio iliyonunuliwa.
Mzee aliomba kwa mwezi.
Sasa
Sasa leo anasema hii sehemu yangu tena. Unaona kazi sasa.
haukuwepo iwe nayo imejengwa, ilikuwa iko wazi.
Tukamwambia sio sehemu yako, uliomba. Makadasi yapo.
Sasa yule mzee alikuwa amenunua,
Ah, kwa hiyo yeye aliomba
Aliomba.
alivyokuja kujenga ukuta huu
kwamba geti.
Niweke gari yangu ikalale.
alikosea, alivuka kwa maana yule
Ah.
Ni mzee kwa sababu ana imani akamwachia.
Sawa sawa.
Akamwambia sawa weka mzee jirani wangu. Ndio akaweka hapo tayari.
ni eneo letu.
Sasa ndo maana ndo mama sasa ndio
Sasa mtoto alivyokuwa
Mwandishi na swali. Ongea kwa uchungu kwa sababu na mimi leba nimeingia. Baba yake huyu ni mzee, wamekubaliana weka, wakaweka.
wameombana.
Baba yako aliombwa na baba yangu akakubali. Kama alikuwa hataki angekataa. Lakini baada ya kuambiwa atoe lile chemba la kule, ndipo akaambiwa sisi chemba tumelitoa na yeye atoe geti lake.
Yaani siko hivyo. Kwa kama siko hivyo, mazingira ambayo alijiwekea yeye, mimi siyawezi. Na ndio maana nilifika muda nakaa ndani, naambiwa utumbo, nakaa ndani naambiwa naogopa, lakini kizazi hichi kinachonizunguka wanajua msimamo wa maisha yangu uko vipi.
Sawa sawa.
Yuna nielewa vizuri kakangu?
Nakuelewa.
Na hata kama hayo maneno aliyokuambia kwamba niambia mwanae ataona, hapa alikuwa ni mama mwingine tuliomkuta humu ndani, sio mama huyu wala sio huyu binti. Hawa wote ni mashahidi. Tulivyohamia katika nyumba hii, kaka huyu ndo alionunua hii nyumba, sio mimi. Mimi nimekuja tu kukaa. Tumekuta hili geti halipo, nyumba kama nyumba. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Alikuwa mama mwingine ambaye anaitwa Mama Judy, ndio mke wa baba huyu tuliomkuta humu ndani. Mimi sina muda wa kwenda mitaani kwenye nyumba za watu, sina. Ila huyo mama tulikuja kushabiana nyumba kwa nyumba, kuombana moto nini, watoto wanaingia wanacheza. Hivyo, hizi takataka zilikuwa zinakaa hapa. Upenuni hapa, tulikuwa tunakaa hizi takataka. Kwa maisha kaenda hivyo kama tulivyo. Kwa tuliishi kama familia baina ya baba na mke wake na wao kina kaka. So mama na mwanawe nisichume dhambi, hawakuwepo. Kwa baada kabla mama yule hajaondoka, baba alikuwa na gari, alikuwa halilazi hapa nahisi.
Sawa sawa.
Baba alikuwa kuna sehemu analilaza, sielewi. Ilifika muda wakawa wanajenga. Kuna kaka wa mtaani akamwambiaje, unapata shida nilivyosikia kulaza gari, kwa nini usiombe hapa ndani ukaweka geti, ukalaza gari lako? Ni kosa kaka.
Kosa.
Si binadamu, kwa sababu atapoweka geti hapa nina uhuru mimi kwenda mlango wa nyuma kuangalia vyumba vyangu vya nyuma endapo kuna antena ama sio, kumetokea uhalifu, moto umewaka, utakimbilia wapi?
Kabisa.
Geti linafungwa na funguo, lakini tulikubali kwa usiku. Mchana litaka, kwa sababu kuna mali. Na unaambia unapokuwa mchoyo unakuwa hupati nini, wanadai sio, kuna msemo. Ama sio hivyo? Kwa sisi hiyo hali hatukuwa nayo.
Kabisa.
Tulijenga urafiki au jamaa jinsi tulikuwa tunaishi vile na wao. Tuko pamoja?
Nipo pamoja na wewe.
Ikafika muda ukuta kule nyuma sisi ulianguka kwa choo. Kama kaka ukuta umeanguka, hivi nyumba za Masaki za Upanga za Mbezi wanaishi vipi? Si fence kwa fence, wanaegemeana fence moja huku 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 huku.
Fence kwa fence.
Uongo kweli?
Kabisa. Kabisa.
Si ndivyo? Na ndivyo tulivyochukulia, kwa sababu sisi mbona tulikubali ajenge hapa. Baba aliniomba bila kumshirikisha babangu.
Jenge.
Baba nilimfikishia ujumbe kwa kweli. Kama mimi naongopa hapa nilipo, Mwenyezi Mungu anihukumu. Baba aliomba anataka aweke geti kutokana na nini? Na gari. Mimi nimemkubalia. Je, baba nimefanya kosa? Akaniambia hapana, mimi siishi huko. Nyinyi ndio mnaoishi huko. Kwa hiyo yoyote uliyemwona ni baba yako. Si ndio? Kwa sababu ameomba aweke gari. Basi mwache aweke kwa ajili ya nini? Ya usalama. Ina maana baada ya gari likitoka mambo atakuwa mengine, maana anaweza katoa geti sehemu si yote, maana ni uchochoro kama mlivyoonyeshwa huko nyuma. Ni hivyo. Kwa baada ya kuanguka ule ukuta ikaanza maneno sasa. Na pamoja na haya matakataka yakimwanguka, unajua kuna kunguru, kuna paka, kuna nini, tunaonekana huku ndo tunatupa. Hebu kwa akili yako kaka, we mwandishi wa habari, unaweza ukarusha kitu nyuma?
Uwezi.
Tunaonekana huku tunarusha. Mimi kama mimi nikija kufatwa natafuta mtu kaka anaenda anazoa.
Sawa? Anazoa matakataka yanatoka nje. Ndivyo nilikuwa naishi na baba.
Sawa sawa.
Ndo hapo chanzo kilipoanza geti kutoka halitakiwi kutoka. Jibu kwamba mlikubaliana sawa kwa mapenzi ya umoja ambao tuliokuwa nao. Sasa umoja ule haupo, na maana changu changu, chako chako, inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndicho kilichofuata kakaangu. Baada ya hapo ndo kanaambia kwamba geti litoke, kwa mjumbe wanaenda, wapi wanaenda, mpaka kata hii kesi imefika. Juu unanielewa vizuri? Kufika keti wazee wa kata wenyewe na wajumbe walisali kwamba ile geti lifanye nini? Litolewe. Lakini mpaka hapa lilipo geti halijafanya nini kaka? Halijatolewa. Hatujamwita fundi kuja kuvunja. Hatushindwi kwa sababu tuna haki, ukuta ni wa kwetu. Na tena hata sheria haitukamata. Ukuta ni wa kwetu. Tuna haki kutoa hapa, tukaliweka geti hapo na likakaa. Na hakuna atakayetushtaki sababu hatujavunja kule. Naongopa? Siko sahihi?
Uko sahihi.
Lakini tunatumia utu.
Sawa sawa.
Sio kwamba utu wa mtu paka awe na kitu, hapana. Utu ni utu tu. Na ubinadamu ni ubinadamu, aliokuwa sio binadamu sio binadamu. Ndicho tunachotegemea sisi. Unapompenda Mungu hutokuwa na chuki na binadamu mwenzio. Ila kama humjali Mungu kiunafiki, utamchukia kila kiumbe aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi unafiki huo kwetu hatuna. Ina maana paka leo kukuita wewe, ina maana hao nafsi zao hazijakunjuka bado, wanajiza si na geti. Lakini hili geti ni family friend tuseme lilipo, kwa linaweza kubaki ama kutoka. Lakini sisi kwetu halina faida. Kwa nini? Huyu malaika agonge tu hapa. Watu wanatoka pale.
Ambuza.
Kwa unapiga hapo. Napata ushuhuda kwa wapangaji. Mimi sina muda kukaa nje. Kutokana najiepusha na mazingira ya mtaa.
Sawa sawa.
Najiepusha na kero za mtaani. Nabaki zangu ndani, nabaki jamani kashatoka. Nasikia tu hapa. Kashatoka huyo anachungulia geti limepigwa na malaika. Hebu niambie kaka, wewe kama mzazi, hayo ni maisha? Leo hii uje useme kwamba heti mimi ninakudhuru wewe kwa ajili ya geti, na hapa walillahi, kama yeye ni Mkristo alokamilika, mimi ni Muislamu alokamilika, yeye ana Biblia, mimi na msahafu. Tuwape mbele ya Mungu. Hata kama nyinyi mtakuwepo waandishi habari mashahidi, mimi niko tayari kuwapa. Kama kweli nilitamka kumdhuru huyu binti, kwa sababu huyu binti kaka, na hapa sijawahi kuongea naye jambo baya zaidi, shikamoo dada, marahaba, nimemaliza. Sasa kama hiyo kusema mimi ni mchawi, mimi niko tayari. Kama wanataka kunipeka kizimbani niko tayari, ila kabla sijaenda kizimbani walete Biblia, walete msahafu. Mimi nishike Biblia, hao washike msahafu, waape.
Na mlivyoenda polisi mliweza kuulizwa makabila yenu?
Waliuliza.
Waliuliza.
Waliuliza makabila yote.
Okay.
Yaani hawakukosea chochote, kila kitu. Ila mimi kadri ninavyoongea na watu hunipa mawazo. Kaka, ni story ndefu. Maana hata wengine wakisikia habari hizi waga wanabaki wanacheka.
Kama polisi alivyouliza, kesho ni mwezi wa Ramadhani.
Kweli tabia zenu tunazijua.
Ulivyokula maembe, ulivyokula ndimu, ulivyokula nini kupata watoto wake.
Wa kweli tabia zenu tunazijua. Polisi aliongea hivyo? Mama Joa, polisi aliongea kweli tabia zao wanazijua?
Na huyu ndivyo alivyopata watoto wake.
Polisi aliongea hivyo? Polisi walisema kweli tabia zenu tunazijua.
Alisema Mtume na alimshambulia, na ndio maana
Walisema hivyo. Eti akasema mtume.
Akasema mtume polisi.
na baada ya hapo walioenda kusema wote hawakusema, alisema
Polisi akasema huu ni mwezi wa Ramadhani.
ogopa Mungu kama,
Ogopeni Mungu, nataka nifunge kesho. Ndio kauli ya polisi aliyoongea. Ndio jibu aliongea polisi. Sasa kusema du imetoka wapi? Ndio polisi alichokiongea hicho. Ina maana wakweli Wazaramo si jamii yote ya Dar es Salaam, nani watu wa pwani. Ina maana hata sasa hivi makabila yote ni watu wa pwani.
lakini akatoa mfano kwamba,
Na hii kauli ya kusema kwamba kunilamba miguu wewe hujaizungumza.
Jamani, mashahidi ni hao hapo. Ama mimi niwahi kujibishana naye huyu hata kwa sababu tuje na mlolongo. Subiri mama Akili. Ulishaongea naye ndani.
Ngoja, wewe umesema nishaye kukusalimia. Wewe tangu umekuja hapa mimi nishasalimiana. Tangu umekuja hapa mimi nishasalimiana.
Nyinyi ongeeni, kwa siongea naye mtoto.
Nishasalimiana mimi na wewe.
Ongeeni nyinyi majirani, kwa siongea naye mtoto.
Tangu tunasalimiana. Yeye anasema tangu amekuja hapa.
Ah ah.
Mimi nishasalimiana.
Ao. Tulikuwa tunaongea. Yaani ni ghafla tu baada ya geti.
lakini alisema baada ya vita ya geti
Baada tu ya geti, yani baada ya mimi geti tu kutokea, kaanza kununa.
tunasalimiana, tunasalimiana.
Kwa nini kanuna? Siku hiyo ndugu yangu aliingia ndani. Alipokuja mjumbe, mimi nilikuwa sipo, tulikuwa na purukushani.
Huyu alisema
Mimi nilikuwa sipo, na sasa ulikuwa na purukushani huko ndani. Nilivyorudi tu mimi kwa safari zangu bwana, mjasiriamali mjasiriamali. Nakuja nasalimia salamu, hamna. Kaka utarudia? Nikisema sirudii, yule pale mama, umemwona? Hamsalimii. Hajagombana naye wala nini? Kagombana naye yule pale. Ni mpangaji. Hamsalimii na hamsalimii. Kwa kuna baadhi ya wapangaji ndani hawasalimii.
Na wewe ambao uliwazuia kuja kwetu, wakija kusalimia unasema mkisalimia mpitie huko huko.
Nani nilomzuia? Mama Joa nilikuzuia? Mama Joa nilikuzuia?
Salimia mpitie huko huko.
Huyo hapa anakuja kwako. Nilikusalimia Mama Joa?
Ngoja. Mama Jo, sawa.
Kwamba apeleke taarifa.
Mama Saliati aje hapa ndani. Ngoja sasa, ngoja ndo mapangaji zangu waliokuwepo.
Hatujakutajia.
Huyo ndo anayekuja ndani. Wa ndani humu wote hawana muda wa kuja kwenu wala kuingia humo ndani.
Hatujakutajia ni nani?
Ongeeni ukweli nyie watoto wa Mungu.
Sisi hatujakutajia ni nani?
Humu ndani wote kaka, hakuna mazoea kuingia humu ndani. Mwenye mazoea ni dada huyu na wifi yangu. Ndio wenye mazoea kuingia humu ndani. Watu hawa wawili tu.
Wawili. Sawa sawa.
Ni watu wawili tu wenye mazoea kuingia humu ndani. Wengine hakuna. Hao wote mashahidi hawaingii humu ndani.
Kuondoa geti, matatizo yataisha.
Kwa sababu ili geti hakuna anelimudu. Ila huyu kasemaje, mimi simuogopi mtu, naenda anabomba pale.
Geti likitoka
Matatizo yatakwisha.
Juu unanielewa?
kwa hiyo nitamlamba miguu.
Alisema hivyo polisi.
Mama Kili, we si Mkristo, lete Biblia tuwape hapa.
Miguu kusudi mwanangu apone.
Huu hapa basi, lamba Kili apone.
Mpe arambe.
Nipe kulambe mwanangu apone, yani hii
Nani ana mstaafu? Mimi sina mstaafu. Nani lete Biblia. Kalete mstaafu. Nani? Kalete Biblia. Mwandishi wa habari upo. Kalete Biblia.
Leta msahafu, leta chochote.
Leta, shika kama kweli nimetamka.
Hata msahafu tunashika, hata msahafu.
Shika, washike, lete tushike. Maana kama nimefanya.
Lete vyote.
Karibu. Hey, leta. Sasa isije kwamba mwandishi wa habari upo hapa, umesikia? Lisije likatokea kusema kwamba nimemloga.
Kabisa.
Msaafu unajua unavyojibu. Biblia unajua unavyojibu.
Huko sijui, sio dini yangu.
Ujue Muislamu msaafu unaujua eh?
Mimi Muislamu.
Unajua msaafu.
Ila mjui sana.
Basi alafu akutafute, eh? Mimi kama nao.
Nimeambiwa hiyo nao nimeambiwa.
Yes, yeye aliwajua, yeye aliwajuaje?
Kuna waganga zaidi ya 100. Unasema yeye ajuaje?
Yeye aliwajuaje?
Ina maana yeye yumo.
Amesema alisema alienda kwake ili afanye kizima, baba wawili akakataa.
Nani alikataa?
Baba wawili alisema mimi nilikataa kufanya, lakini yeye ana waganga wake.
Mganga yule alikataa kufanya kizima, alimwambia afanye kizima. Kwa hiyo kesi itaenda mbele tu, sababu ni ushahidi mmoja wapo.
Tutajua wapi ndo mgonjwa anakufa asubuhi na jioni.
Huko huko itaenda mbele.
Ni eka eka. Kwa hapo tunasubiria msafu. Msafu nani kaenda kuchukua msafu? Msafu uko wapi?
Huo msaafu, msaafu
Inabidi tuende kwa
Alisema nyinyi sio ndugu zake.
aje mjumbe, ana wazazi wake na wazazi wangu
Kabisa.
Mimi ni mzazi,
pamoja ni wapo. Mimi wazazi hawapo. Ipo familia yangu hapo. Aje mjumbe.
Mimi nipo nashika msahafu.
Aje. Mimi sisemi babangu anaumwa, sijisifii babangu kuwa anaumwa.
Mimi nipo msahafu nashika.
Sijisifii kwa hilo. Hizo ni rahma za Allah. Kuumwa ni kumtumikia Allah.
Ni eka eka mtoni Manzese hapa.
Uko lijui hilo. Hiyo ni heka heka za mtaani.
Watu wanasema geti litoke, wengine wanasema geti libaki.
Utanenepa sana. Nenda.
Hili ndio linaleta utata hapa, na kama ulivyosikia kila mtu ameweza kuzungumza la kwake.
Yaani yaani kwamba ni
Bwana Mkali, hayo ndo kama ulivyosikia. Unaweza kusema mambo yanafurahisha, ila mambo ni mazito kweli kweli. Tumemsikiliza Mama Christina pamoja na mama yake mzazi, lakini pia tumesikia upande wa Odo pia naye ameweza kuzungumza, au almaarufu anaitwa Mama Odo, kitaa cha Manzese pale ukifika ukimuulizia Mama Odo utamjua Mama Odo ndo nani. Kwa hiyo Mama Odo amezungumza ya kwake, lakini pia Mama Christina naye pia amezungumza ya kwake. Wewe kama mtazamaji ambaye ulikuwa unanitazama, comment yako ipo wapi? Unahisi hapa katika hawa watu wawili, kwa maelezo ambayo umeyasikiliza vizuri, unaweza ukaniambia nani yupo sahihi, nani yupo kwenye matatizo? Yaani nani ambaye ndo mwenye tatizo, nani hana tatizo kwa hawa watu wawili ambao ulivyoweza kuwasikiliza wewe. Lakini pia unaweza ukaniambia mtaani kwako kuna giogio gani, au wewe mwenyewe una giogio gani la kuniambia. Kwa hiyo hayo bwana ndo yalikuwa yakiendelea siku ya leo kwenye giogio, na kama tulivyosikia ndugu zetu, tuhuma za uchawi ndo zimetaradadi sana hapa, lakini watu wanasema kwamba uletwe Biblia, iletwe msahafu, watu waape. Odo amejitoa kindakindaki na kusema kwamba msahafu uje, mimi naapa. Mama Christina naye akasema mimi nitaapa na huo huo msahafu, sina haja ya Biblia. Bwana, hayo ndo yanaendelea huku kwetu sisi kama Waswahili. Mimi ni mwasilishaji tu ambaye nimepewa dhamana na cheo kikubwa sana cha kuwasilisha yale mengi sana ambayo yanatokea huku kwetu Uswahilini. Kama kumshinda go siku nyingine tutaonana tena. Good day.